Mimi huwa nawaambia wanaume nikikutana nao mara nyingi ni kwamba pretty women are everywhere, wanawake wazuri wapo kila sehemu. Mwanamke atakayekufanya ufurahi, atakayekupa raha yupo kila sehemu, na ni hela zako tu, uwezo wako wa kifedha kumpata mwanamke atakayekufurahisha. Mwanamke ambaye naweza nikatumia msemo maarufu ambao huwa mnautumia, anayekufanya akaminyia kwa ndani ukafurahia mapenzi, wapo wengi sana. Mwanamke atakaye kuwa anakupa raha kila siku, wapo wengi sana. Mwanamke wa kula naye bata, wapo wengi sana. Kila sehemu wako available. Ni resources zako tu, rasilimali zako ulizokuwa nazo mfukoni, fedha nini, mali zako zinaweza kufacilitate raha ya kila aina kwenye maisha yako, kumpata mwanamke mzuri atakayekupa raha. Pretty women, happy women wako everywhere. Wanawake wazuri wako everywhere. Lakini mara nyingi nikizungumza na wanaume wanawaambia kuna wanawake ambao ni dhahabu, si rahisi kuwapata, lakini sio kwamba hawapo, wapo. Na ukifanikiwa kumpata mwanamke ambaye leo ukikwama nauli ya kwenda kazini siku moja atakupa 10,000, mume wangu nenda kazini. Ukapata mwanamke ambaye hata ukiwa na pressure na stress za kazi atasimama na wewe. Ukimpata mwanamke ambaye leo hii ukikamatwa na kesi kazini ukafukuzwa kazi, bado atabaki nyumbani kusimama na wewe, mthamini sana. Ukimpata mwanamke ambaye ukakosa hata hela ya kula, akaenda kutafuta hela kwa marafiki zake kwa namna anavyojua mwenyewe, hata mwezi mzima akakulisha wewe na akasimama na wewe, mthamini sana. Ukimpata mwanamke ambaye ukiwa unaumwa atasimama pembeni yako kwenye kitanda chako akakuuguza kwenye kipindi chote cha kuumwa na asikukimbie, mthamini sana. Kwa sababu wengi wa wanawake waliokuwepo kwenye kipindi hichi tunachohisi sisi ni wale ambao wanaweza wakala raha na wewe, lakini sio wakateseka na wewe. Asilimia kubwa ya wanawake wapo tayari kula raha na wewe, lakini sio kuteseka na wewe. Kwa hiyo ukimpata mwanamke ambaye katika wakati wako uko chini, you are in the low period of your life, kwamba hata kazi umeshapoteza, una kesi kazini, una kesi mtaani, umefukuzwa kazi au unahangaika na magonjwa, na akasimama pembeni yako kukusaidia kipindi ambacho ni kigumu katika maisha yako, mthamini sana huyo mwanamke. Kwa sababu wanawake wa kukuthamini, kusimama nawe, kukaa na wewe kwenye kipindi cha raha na shida ni wachache mno. Ukimpata mwanamke wa namna hiyo, mwanamume mthamini sana, mlinde kama dhahabu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawake wa kuthamini mwanamume katika vipindi vyote vya maisha yake ni wachache mno na wanahesabika. Wengi tutakula nao raha, lakini sio shida.